Kutengenezwa, ndio sio? Miundombinu imeanza kutengenezwa, lakini leo hii ninayozungumza na ninyi imeshatangazwa tenda kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya kisasa hapo nyuma airport. Sasa haya ni yale ambayo tuko karibu karibu nayo hapa. Jamani, watu wanaolijua soko Matola wako hapa? Soko Matola naye inaenda kujengwa kuwa soko la kisasa kwenye tangazo lililotoka leo. Kwa hivyo mambo ni mazuri, na sisi ambao tumesimama hapa jamani, barabara hii mnajua tulipiga kelele sana. Asa miti imekatwa, kuna watu wanasema tunaona miti tu imekatwa, mbona barabara haijengwi? Miundombinu hapa katikati ya jiji ni mingi sana, kwa sababu hapo kuna miundombinu ya simu ilipita huko chini ya barabara, lakini kuna umeme ulikuwa karibu sana na hifadhi ya barabara, kuna hoja ya maji pia. Sasa hiyo miundombinu lazima ihamishwe ili tuendelee kupata huduma wakati barabara inajengwa. Hatuwezi kusema wakati barabara inajengwa basi maji yakatike mitaa yote ya katikati hapa, ama kwamba umeme usiwepo kabisa. Sasa nimezungumza umeme, kuna watu wanataka kusema mheshimiwa, umeme sasa mbona hujasema jambo kuhusu umeme? Sasa nitalirejea hilo la umeme nimalizie. Hii barabara imeshaanza kujengwa ndugu zangu. Hata kama unaishi hapa katikati, basi elekea na maeneo mengine huku mbele na huku nyuma, ili uone kama kuna jambo linafanyika. Lakini barabara imeshaanza kujengwa kwa kadri ya ule mkataba tulioingia hapa. Mtakumbuka Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi wa wakati huo, Ujenzi na Uchukuzi, alikuja hapa, ule mkataba ulisainiwa, ile kampuni ya Kichina imeshaanza kazi. Hapa katikati kuna hiyo changamoto ya miundombinu, lakini wameshaanza kuihamisha. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, mambo mazuri yapo na yataendelea kuja. Sasa hii ni barabara kubwa, lakini nafahamu iko changamoto ya barabara zetu za mitaa. Na hapa kwa sababu kila ukisimama hapa usipotaja Juhudi na Mapelele unakuwa hujasema. Lakini ndugu zangu wa Juhudi na Mapelele, msiwe na wasiwasi. Zile barabara zetu ziko kwenye tactic na wataanza ujenzi muda sio mrefu, na huko mikataba ilishaingiwa, msiwe na wasiwasi wowote. Sasa tukitaja Juhudi na Mapelele, manake hata wewe kwenye mtaa wako, maana hapa Mbeya mjini tuna mitaa 191. Katika hiyo mitaa yetu yote tunataka barabara, na sio tu barabara za lami, si ndio jamani? Sisi ndio jiji pekee nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tukitaja hizi barabara ujue na wewe tutakufikia. Kwa sasa baadhi yenu kwenye mitaa yenu barabara zimeshaanza kujengwa na mmeziona, na huko tutakapokuja kukagua basi tutasema maneno mazuri. Hapa tulishasema, tulishasema, tulishasema na sasa yamekuwa. Wale wanaotoka Tembela Mwasanga wako hapa. Daraja mmeliona mjaliona? Bilioni 1.4 zimeingia pale. Yaani tumejengewa daraja refu. Yaani mimi mwenyewe pale naingia sijui mara mbili tatu hivi. Kwa hiyo angalau pale tunapopakwenda kupigia picha hata kama hatuna flyover kwa sasa. Mbeya oye! Mambo mazuri yanakuja. Umeme. Ndugu zangu wana Mbeya mjini na Watanzania wote, kwa sababu nimeambiwa hapa kuna vyombo vya habari vinaturusha huko. Kwenye hoja ya umeme, ni kweli kumekuwa na changamoto ya miundombinu, kwa sababu ninyi ni mashahidi, hata sisi wanadamu tunaongezeka. Kwa hivyo mahitaji yanaongezeka, lakini tusiwe na wasiwasi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri. Sasa ukisema maneno haya, kuna watu wanasema tulishasikia hizo story. Huyu mama hana story, yeye anafanya kazi. Ndio maana umsikia akiongea sana. Yaani yeye ni mtu wa vitendo. Sasa vitendo, acha nikwambie jamani, mimi ni mbunge wa Mbeya mjini, lakini si unajua mimi pia ni speaker. Au vipi? Au hilo hujui? Bajeti tunapitisha sisi kule. Sasa katika pesa nyingi zilizowahi kutengwa kwa ajili ya mradi, ukiacha SGR kwa maana ya ile reli ya kisasa, ni fedha zilizoingia kwa ajili ya kumaliza tatizo la umeme hapa nchini. Zaidi ya trilioni 6.5 zimeingizwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Na lile bwawa mmeshalisikia kitambo.
Sasa tunaelekea mwisho. Ujenzi wa lile bwawa umeshafika zaidi ya asilimia 95. Na hapa ninapozungumza na ninyi, nafikiri kama sio leo basi ni jana, wameshaanza kutesti mitambo ya kuingiza umeme unaotoka pale kwenye bwawa kuingia kwenye gridi ya taifa. Nadhani ni kama megawati 100 hivi na kitu kama hicho. Kwa hivyo huku kukatika katika kwa umeme, msiwe na wasiwasi, serikali iko kazini na umeme hapa Mbeya mjini tunauhitaji. Si mmesikia nikimaliza hapa naenda kuzindua kiwanda. Kile kiwanda kinahitaji umeme kule. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yote yanafanyika, sio kwamba mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanafanyika, mazuri zaidi yanakuja. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa hili la umeme pia linachangiwa na hoja kwamba ninyi mnafahamu kata za pembezoni hapa Mbeya mjini, pamoja na kwamba ni jiji, na wenyewe wamepelekewa umeme kule. Sasa tukipelekewa umeme kule tena wa 27,000, tukipelekewa umeme kule vijijini nako umeme sasa hivi umefika. Maana yake matumizi ya umeme yamekuwa makubwa, lakini majibu yanayotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yanamaliza hilo tatizo. Kwa hiyo sio kwamba tu utakuwa na nguzo nyumbani alafu umeme hamna. Nguzo itakuwepo, utalipa 27,000 na umeme pia utakuwepo. CCM oye! Kwa hiyo tukisema CCM wewe unatuelewa, maana kupata serikali sio kazi ndogo jamani. Sema uzuri wake ni kwamba ukipata serikali na mtu ambaye anafanya kazi vizuri, basi mambo yanaenda vizuri. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan.